Wapenzi wasikilizaji wa kipindi Teke Teke za Wiki na watazamaji, nasema karibuni katika kipindi hiki. Anasema usiponipigia kura nitafanya nini?
Unaona kwa balo na wasinipigia kura nitakufa siku hiyo.
Mheshimiwa, kuna watu wanadhani hati hii kazi umeanza leo. Hebu ueleze.
Nikaja nikawa waziri, nilikuwa na Martha Karua, alikuwa mkubwa wangu, na tukafanya kazi hapa. Nimefanyia Waturkana mengi.
Mheshimiwa Munyes, tunajua umetenda kazi nyingi na ukawasaidia Waturkana, lakini wengine wameingia hadi kwa bedroom yako wanasema ati hiyo si bedroom tena.
Bedroom yake. You have no bedroom this time round because people know you as a failure and we are not going to entertain failures. People who have not delivered even on security issues.
Raila tosha. Alikosea. Si nyinyi hapa Lodwar mlimpatia kura na mkampatia Mheshimiwa Raila kura. Rais Uhuru alikosea kufanya hivyo. Sasa kwa nini watu wengi wako na makasiriko?
Anyway, wanasema na ni kwa nini hao watu kidhani wanakasirika Peter Kenneth? Ni kwa nini?
Ile inaharibu ni kwamba jamaa amekuwa na makasiriko. Ako na makasiriko. Sasa anaona vizuri.
Mwakilishaji wa wanawake maarufu Women Rep kupitia tiketi ya chama cha ODM wanasema nini kwa pamoja?
Kana. Inawezekana na Raila Amolo Odinga, inawezekana. Inawezekana na Martha Wangari Karua, inawezekana. Inawezekana na kiongozi ambaye anaheshimu kina mama, inawezekana.
Na huyo
inawezekana na Udande, inawezekana.
Nimekuwa wako Silas Rubani, kipindi Teke Teke za Wiki kila siku ya Jumatano. Tufuatilie kwenye social media zote, Jamii Radio 91.0.
Maasla wenzako, piga kura kwa Asla, piga kura kwa mama mboga, inua uchumi ya Kenya. Uchumi imeharibika, mambo imekoma. Sasa lazima tutafute suluhisho, na suluhisho iko kwa William Samoei Ruto.